Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena tunaendelea na somo la leo. Kwa jina langu naitwa Dr. Zefania Mwalusambo wa huduma ya Mwalusambo International Ministry inayojihusisha na kufundisha neno la Mungu, semina mbalimbali, uandishi wa vitabu vya kiroho na ushauri wa kiroho pia. Katika masomo yaliyotangulia nilikuwa nimefundisha juu ya utatu sehemu ya kwanza. Tuliona kwa nini Biblia inasema Mungu akasema tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, na tuliangalia Isaya alipokuwa na tabiri juu ya Yesu Kristo kuzaliwa, alisema ni nani atakayezaliwa? Alisema atakayezaliwa ni Baba wa milele na ni Mungu Mwenyezi. Kwa hiyo hakuwezi kuwa na Baba wa milele wawili na Mungu Mwenyezi wawili, ni mmoja tu, bado ni yule yule. Alikuwa anamaanisha kwamba huyu Mungu ndiye atakayezaliwa. Kuzaliwa maana yake nini? Ni mabadiliko. Biblia inaposema sisi tumeokoka, maana yake tumebadilika, lakini maandiko yanatuambia tumeumbwa, tumezaliwa upya. Kuzaliwa upya maana yake ni kubadilika kutoka hali moja kwenda hali nyingine, au kuumbwa upya ni kutoka katika hali moja kwenda hali nyingine. Yesu kuzaliwa, unabii uliposema tazaliwa, sio kuzaliwa kama mwanadamu alivyozaliwa. Alikuwa na maana ni kuhama kutoka katika hali moja ya kwanza kwenda hali nyingine. Ni Mungu yule yule aliyekuwa Mungu Baba, sasa analeta mabadiliko, anakuja kwa sura nyingine. Ndio maana ya kuzaliwa. Ndio maana hata Nikodemu ilimchanganya alipoambiwa uzaliwe upya, maana yake ubadilike. Sisi tunaumbwa upya, maana yake tumebadilika. Biblia inaposema kwamba Mungu anasema nitaumba mbingu mpya, sio kwamba taumba tena kama kwanza, hii itoweke na nyingine ije. Hapana, ni kuleta mabadiliko ya kiroho. Ndio maana ya kuzaliwa. Tuliona hivyo, Mungu ndivyo alivyosema na manabii walisema kuhusu Yesu. Tuliona pia Isaya huyo huyo akisema kwamba hatalia wala hatapaza sauti yake wala hatajitangaza. Tunaona udhihirisho katika Mathayo, tuliona kwamba anapotenda kazi, na katika Injili za Marko pamoja na Luka aliwazuia watu wasimdhihirishe ili kutimiza unabii wa Isaya kwamba hatajitangaza. Kwa hiyo tunajua Yesu Kristo ni Mungu. Hatumwiti Mungu kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Yesu akiwa duniani mara nyingi alimtaja Baba, alizungumza habari ya ufalme wa Baba na kwamba ametoka kwa Baba, lakini haikuishia hapo. Kuna maneno mengine aliyokuwa anayasema kuonyesha kwamba yeye mwenyewe ndiyo Baba. Kwa bahati mbaya, wasomaji wengi wa Biblia tunaelekea upande mmoja tu, upande mmoja tu, kwamba alisema ana baba, alisema ana baba, lakini maneno mengine yaliyokuwa yanasemwa kuonyesha kwamba hakuna baba, yale hatuyazingatii. Kwa nini wakati mwingine alikubali kwamba ana baba na wakati mwingine alikataa? Ni kwa sababu alikuwa anadhihirisha kwamba yeye ndiye Mungu mwenyewe. Tunaangalia, nirudie maandiko machache niliyoyasema jana, alafu niendelee hatua nyingine ya mbele zaidi. Katika Yohana sura ya 8 ni kuonyesha maandiko haya, mstari wa 19. Wanafunzi au Wayahudi walimuuliza, mstari wa 19 8 Yohana, basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mungalimjua na baba yangu. Kwa nini Yesu anajibu hivi? Wanamtaka kumjua baba wakati Yesu anaye. Walipomuuliza yuko wapi baba yako, angewajibu yuko mbinguni. Anawaambia mimi hamnijui, yaani mungenijua mimi msingemuuliza baba. Kwa hiyo baba hamjui na mimi hamnijui. Alirudia tena kauli hiyo katika Yohana 14 mstari wa 7.
Anarudia na maneno yale yale. Mstari wa 7 unasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Walikuwa wamemwona wapi? Anasema sasa hivi nawajulisha, alikuwa anawafungulia. Mungekuwa mnanielewa mimi ni nani, msingeuliza habari za Baba. Lakini nawaambia sasa hivi mmemwona, manake ndio mimi. Haya maneno hatuyazingatii, tunashika tu yale yaliyomtaja Baba. Kwa nini alikuwa anamtaja Baba? Ni kwa sababu aliambiwa kwamba hatajifunua, hatajiweka wazi. Ndio maana alikuwa anasema nimetoka kwa Baba. Ukisoma sura ya 10 Yohana tena mstari wa 10 na mstari wa 18 kuna maneno mengine. Mstari wa 17 anasema, ndiposa Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Pale anamtaja Baba kwamba yupo, lakini ni kwa kificho. Mstari wa 18 anasema hakuna mtu aniondoleaye, bali na mimi nautoa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao uweza wa kuutoa tena. Anawaambia nini Wayahudi? Hakuna anayeweza kuondoa uhai wake, wala si Baba wala si nani. Anasema ninao mimi mwenyewe kuondoa na kuutoa tena. Maana yake mimi ndio mwenye mamlaka yote. Ukiunganisha maneno haya, ndio maana katika Mathayo baada ya kufufuka kutoka wafu alisema nina mamlaka yote mbinguni na duniani. Kama ana mamlaka mbinguni na duniani, je, Baba amebaki na nini? Je, Baba amestaafu? Je, Baba ameondoka? Hapana. Alijulikana kama Baba, sasa atajulikana kwa jina jingine. Katika Yohana sura ya 17, Yohana sura ya 17 anawaambia wanafunzi wake, mstari wa 6 anasema, jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa. Hapa anaonyesha kweli yuko Baba, watu ndipo wanaposimamia. Mbona alimuomba Baba? Anasema jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Lakini anaendelea anasemaje? Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Walikuwa wako Baba, sasa ni wangu mimi. Maana yake sasa Baba amebaki na nini? Maana yake hayupo, maana yake amestaafu, maana yake hana kazi. Anaonyesha mabadiliko ya kutoka Baba katika Agano la Kale na kujulikana kwa ufunuo mwingine. Kwa hiyo hakuna Baba na Mwana. Baba ndiye Mwana, Mwana ndiye Baba. Ndivyo maandiko yanavyosema. Tusisimame upande mmoja. Waliofundisha utatu hawakuona siri hii, hawakuyaona maandiko haya. Hebu tuunganishe na maneno mengine ya mitume basi. Petro anasema hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu lililo linalopaswa kuokolewa, tunalopaswa kuokolewa. Hakuna jina jingine chini ya mbingu. Manake Baba, jina la Baba halipo, ni jina la Yesu. Kama ni jina peke yake Yesu, sasa Baba tunamweka nafasi gani? Si kwamba hayupo, si kwamba ameporwa, si kwamba amenyang'anywa. Hapana, ni mabadiliko yamefanyika, ufunuo umefanyika, sio nafsi nyingine ya pili. Hapana, nafsi ni moja ile ile, Mungu ni mmoja tu, ila mabadiliko na ufunuo umebadilika. Tumwangalie Paulo anavyoendelea tena kueleza kitabu cha Efeso sura ya kwanza. Kuna mafunuo mengi ambayo wakati mwingine hatuiangalii, tunasimama upande moja. Kumbuka ndugu yangu, shilingi ina pande mbili. Unapoelewa upande huu, elewa na upande mwingine. Yesu anaposema nimetoka kwa Baba, elewa Baba ni nani, na anapojieleza kwamba mimi ndiye mwenyewe, uelewe pia. Katika maandiko mengi Yesu walipomhoji alisema, alitumia maneno haya, alisema mimi ndiye. Hawakuelewa maana yake. Aliwaambia mimi ndiye. Kusema mimi ndiye, alikuwa anakiri maneno ambayo yanapatikana katika Agano la Kale. Mungu alitambulisha kwamba mimi ndiye. Kusema mimi ndiye maana yake nini? Ni kwamba mimi ndiye Mungu.
Lakini lugha ya Mungu watu hatuielewi, lugha ya Biblia hatuielewi. Mara nyingi walimuuliza Yesu, akajibu mimi ndiye. Sasa wewe mtu ukimuuliza wewe ni nani, akasema mimi ndiye, unamwelewa nini? Haya maneno wahubiri wengi, walimu wengi hawayazingatii. Tunasimamia upande mmoja wa shilingi. Kama ziko nafsi tatu, kwa nini tunakataa kwamba kuna Mungu wa tatu? Na alafu tunageuka wenyewe tunasema Mungu ni mmoja. Kwa nini awe mmoja alafu kuwe na nafsi tatu? Kuna mahali tumekosea, na wahubiri na walimu tunawachanganya Wakristo. Kwa hiyo wanamwamini Mungu asiyemjua. Ndio maana imani mbovu nyingi zimejitokeza. Wengine wanamwamini Baba, wamemkataa Mwana. Wengine wanamwamini Mwana, wamemkataa Baba. Wengine wamemkataa Roho. Wamechagua kuchagua kwenda na kimojawapo, kwenda na Roho au kwenda na Mwana au kwenda na Baba. Hata wengine wanapingana na neno la Kristo, wanasema Roho ameniambia. Roho ndiye Kristo, Kristo ndiye Roho, Kristo ndiye Mungu. Haviwezi kupingana. Huwezi kuambiwa na Baba hiki alafu Roho akakwambia hiki. Huku ni kuto kuijua Biblia. Huku ni kuto kujua Biblia. Mungu ametupa Roho wake. Tunaposema Roho, manake ni Mungu kukaa ndani yetu. Baba hakukaa ndani ya wanadamu. Yesu hakukaa ndani ya wanadamu. Roho anakaa ndani ya wanadamu. Ni Mungu yule yule aliyebadilisha mazingira. Katika Efeso sura ya kwanza, tuangalie fundisho hili. Efeso sura ya kwanza, nasoma kuanzia mstari ule wa 21. Nianzie mstari wa 20. Anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Hapa anamzungumza kama ni Baba alimfufua Kristo katika wafu. Lakini kuna shilingi upande wa pili. Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Kama Kristo yuko juu kuliko falme, kuliko mamlaka, kuliko usultani, kuliko majina yote yanayotajwa duniani na mbinguni, basi kwa imani na kuelewa kwa watu wengi, manake Baba yuko mbinguni na jina lake liko mbinguni, lakini jina la Yesu limepita majina yote hata yaliyoko mbinguni. Sasa ni nani mkubwa? Ni Baba au ni Mwana? Kwa akili yako wewe unavyoielewa, sio akili ya Biblia, hapana, ya kwako unavyoelewa kwamba yuko Baba na Mwana. Kama jina Yesu ana mamlaka juu ya majina yote yanayotajwa mbinguni na duniani, ni nani mkubwa? Ni Yesu Kristo. Je, Baba yuko wapi? Amepinduliwa? Hapana. Tumeshindwa kuielewa Biblia. Ni mabadiliko yaliyotokea, ni mabadiliko yaliyotokea, lakini Mungu ni yule yule, jina lake ndilo limebaki. Kwa hiyo tunapozungumza utatu, Biblia haisemi habari ya utatu, na wengi wanazungumza, wanasoma maandiko bila kuyafikiria. Wanasema Yesu alisema mimi na Baba tuna umoja. Yesu hana umoja na Baba, hakuna umoja. Wanadamu ndio tuna umoja. Biblia ukisoma vizuri haisemi wana umoja, inasema ni umoja. Baba na Mwana ni umoja, sio wana umoja. Wanapokuwa na umoja wana nafsi mbili, lakini wao ni umoja. Baba, Mwana na Roho ni umoja, maanake ni mtu mmoja, hakuna wawili. Tunapozungumza habari ya Baba, Yesu alisema mtabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Ni majina yake, ni ufunuo wake. Amejifunua kama Baba, amejifunua kama Mwana, anajifunua kama Roho. Ni yule yule mmoja.
Aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, alijua ratiba yake kwamba atajulikana, anajulikana sasa kama Baba, baadaye nitajulikana, nitajifunua kama Mwana, baadaye nitajifunua kama Roho. Hakuna watatu. Na wahubiri tunajichanganya, walimu tunajichanganya tunapohubiri mbele za watu. Tunasema hakuna jina jingine, jina namba moja ni Yesu Kristo. Yesu ndiye namba moja, Yesu ndiye namba moja. Sasa nikikuuliza Yesu kama namba moja, je, Baba ni namba ngapi? Unaweza ukajibu? Kama wewe mwenyewe unakiri kwamba Yesu ni namba moja, je, Baba ni namba ngapi? Yesu namba moja manake ndiyo amechukua nafasi, ndiyo jina lililochukua nafasi. Sio kwamba Yesu amechukua nafasi ya Baba, hapana. Yeye ni yule yule, ila mfunuo umebadilika, jina limebadilika. Kwa hiyo tuelewe hapa katika Efeso tunasoma alimweka mkono wa kuume, na maandiko mengi yanazungumza habari ya mkono wa kuume. Je, Yesu kukaa mkono wa kuume kuna maana gani? Ni katika ufunuo wa kibiblia, katika desturi ya kibiblia, aliye kuume ndiye mkuu na aliye kushoto ndiye mdogo. Hiyo mila ilikuwepo katika Uyahudi, hata katika tamaduni zetu ipo. Mtu aliye kushoto ni mdogo, aliye kuume ndiye mkubwa. Yesu anaposema ameketi kuume kwa Baba, maana yake yeye ndiye mkuu. Ukichukua kibinadamu unaweza kusema kama Yesu yuko kuume, basi baba yake yuko kushoto, ndiye mdogo. Lakini sio hivyo. Yesu Baba hayuko kushoto kwa Yesu awe mdogo, hapana. Kusema yuko mkono wa kuume, manake ndiye amechukua nafasi yote. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue habari za Mungu. Kwa nini kanisa linadhoofika? Kwa nini kanisa halijawa stable? Kanisa lina yumba yumba na imani, kwa sababu kanisa na Wakristo na wahubiri, hata Mungu hatumjui na Yesu hatumjui. Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3 akifanya kazi pamoja nao. Ulipofika wakati sasa anawaga, wanamuuliza, tuonyeshe Baba kabla hujaondoka. Yesu anawaambia nini? Mimi mwenyewe naondoka, lakini hamnijui na baba yangu naye hamjui. Mungekuwa mnanijua mimi, Baba mungemjua. Mpaka leo naondoka, mnauliza habari za Baba. Anamwambia Filipo, nimekaa nanyi miaka yote hii, hamjui kwamba Baba yuko ndani yangu? Hamjui mpaka leo? Ni jambo la ajabu. Maaskofu, wachungaji, Wakristo, wahudumu, mpaka leo tunahubiri, hatujui kwamba Baba yuko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani ya Baba. Tunamuuliza Baba. Hata watu wengine wanaomba, wanasema Baba umtume huyo Roho, Baba umtume, umtume Yesu, mtume huyo Roho. Wanasema oh, Baba alimtuma mtoto wake. Hakumtuma mtoto wake, ni Yesu anasema katika Yohana, ni mimi nimeamua kutoa uhai wangu, hakuna anayeweza kuniondolea, na utoa mwenyewe na uondoa mwenyewe na urudisha mwenyewe. Hana mwenziwe. Mungu hana mwenziwe. Niongeze andiko lingine kwa haraka. Kolosai sura ya kwanza. Kolosai sura ya kwanza. Lugha ya Biblia sio lugha ya wanadamu. Wengi wanashindwa kuielewa lugha ya Biblia. Tunasema lugha ya Biblia ni lugha ya Mungu. Mstari wa 16, sikiliza kwa lugha Kolosai 1:16, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa. Katika yeye nani? Katika Kristo vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi, viti vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake na kwa ajili yake. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Maana yake nini? Kwa kuwa lugha ya Biblia ni ya mafumbo, ili mwenye kuelewa aelewe, asiyeelewa asielewe. Ndio maana Yesu aitumia mifano ili wanaoelewa wamwelewe, wasioelewa wabaki kama walivyo. Lugha hii ingenyoshwa na mtu kama mimi au wewe, angesema hivi, ina maana ya kwamba vitu vyote viliumbwa na yeye.
Huyu Kristo, vitu vyote viliumbwa na yeye, ndiye muumbaji. Mstari wa 17 anasema naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikamana katika yeye. Je, Baba, wakati vitu vyote viko kwa ajili yake, vitu vyote viko kwa njia yake, vitu vyote vinashikamana na yeye, vitu vya mbinguni na vya duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana, vyote vimeshikamana ndani yake yeye. Sasa Baba anafanya nini? Kama yupo anafanya nini? Tuielewe lugha ya Mungu, tumwelewe Mungu, tumwelewe Kristo. Nirudi katika Yohana kwa haraka, kwa haraka, sura ya 14, Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 16. Yohana 14 mstari wa 16. Tamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae hata milele. Msaidizi huyo ni nani? Ni Roho. Anamwelezea mstari wa 17, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Anawaahidi wanafunzi Roho Mtakatifu atakuja, nitawatumia msaidizi mwingine ambaye ni Roho. Wanafurahi kusikia habari hizi wanafunzi, lakini anawaambia ulimwengu, yani watu wasiomwamini Mungu hawawezi kumpokea kwa sababu watakuwa hawamuoni, maana haonekani kwa macho, hawatamuona. Kwa hiyo hawawezi kumpokea, maana hawamtambui, watampokeaje? Lakini ninyi mnaoniamini mnamtambua. Sasa wanashangaa, tunamtambua yupi wakati tunaambiwa utakwenda kutuletea? Anasema ninyi mnamtambua. Tunamtambuaje? Anakaa kwenu. Anayekaa kwao ni nani? Ni Yesu mwenyewe. Atakapokuja atakuwa ndani yenu. Ni nani huyo? Atakuwa sasa hivi anakaa kwenu kama Yesu, kama mwokozi wenu, lakini akija mtamtambua, maana atakaa ndani yenu. Ulimwengu hautamuona, ninyi mtakuwa mnaendelea kumuona, atakaa ndani yenu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mabadiliko kutoka Yesu aliye katika mwili kuja Roho katika namna nyingine ya kukaa ndani ya waamini, sio kitu kingine kipya. Ukiendelea mstari wa 18 anasema sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Sitawaacha yatima, naja. Hasemi nitakuja, naja. Siwaachi yatima, nakuja tena. Alikuja kwa namna gani? Kwa njia ya Roho. Mstari wa 19, bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena. Anazungumza kwenda kufa msalabani, alikuwa anaenda kufa msalabani, ulimwengu hautaendelea kumuona, lakini anasemaje? Bali ninyi mnaniona. Tunakuonaje? Kwa sababu narudi kwa njia ya Roho. Tuyaangalie maandiko, tuyatafakari maandiko, tuache kuhubiri mapokeo, mapokeo yaliyotengenezwa na watu, sio Biblia. Tunaudanganya ulimwengu, tumemgawa Mungu katika vipande vipande. Yupo Mungu juu, katikati yuko Yesu, chini yuko Roho. Wengine wanachagua huyu. Hasa kuwakusanya wote watatu tuende nao pamoja. Mara unakosea uko upande wa Baba, mara unakosea uko upande wa Mwana, mara unakosea unamsema Roho Mtakatifu. Kila watu wengine wameweka msisitizo wao juu ya Baba, wengine msisitizo wao juu ya Yesu, wengine msisitizo wao juu ya Roho. Mungu anakataa, neno linakataa, yeye anasema Roho ameniambia. Roho atakwambia hili jambo ambalo Roho akwambia, ambalo neno linakataa, wakati ni mmoja huyo huyo. Kutokuelewa kumesababisha mafundisho mengi ya uongo yanayotuchanganya, yanatuchanganya katika dunia. Wanafikiri huko mbinguni wamekaa watu watatu. Mungu hana mwenzie, Mungu ni mmoja, na wote tunakiri Mungu ni mmoja, lakini tunachanganywaje na nafsi tatu? Ni mapokeo ya watu waliotengeneza hayo, alafu tuna copy na kupaste bila kuchunguza maandiko. Pointi nyingine nihitimishe kwa kusema Agano la Kale limemtambulisha Baba kama Yehova, limemtambulisha Baba kama Yehova. Hilo ni Agano la Kale, limtambulisha Mungu kama Yehova. Je, Agano Jipya linasemaje? Ukisoma Ufunuo 1 mstari wa 8, ukisoma Ufunuo sura ya kwanza ule mstari wa 8 unasema hivi. Ufunuo 1 mstari wa 8 unasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja. Sasa nikwambie, rudi katika elimu ya Kiebrania na jina Yehova, asili yake jina Yehova. Jina Yehova ni jina kubwa linamwelezea Mungu mkuu ambaye anahusisha nyakati zilizopita, zilizopo na zijazo, yaani Mungu wa milele. Tafsiri ya Yehova ni Mungu aliyekuweko, yupo na ataendelea kuweko. Wakati Agano Jipya la Kale alijifunua kama Yehova, Yesu katika Agano Jipya anajifunua kama ni Mungu aliyekuweko, ambaye yuko na ataendelea kuweko. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, hayo maneno yanatafsiri jina Yehova. Kwa hiyo kwa maana hiyo Yesu ni Yehova. Yesu ni Mungu, sio mtoto wa Mungu. Yesu ni Mungu. Nilieleza katika kipindi kilichopita kusema mwana ni neno la unyenyekevu. Yesu ni mnyenyekevu sana, ni mnyenyekevu sana. Hakusema mimi ni Mungu, alisema nimetoka kwa Baba, ili yule Baba wanayemheshimu, yule Baba wanayetambua kwamba yupo, yule Baba wanayetambua kwamba alimtuma na Musa na Torati, basi mimi niwaambie nimetoka kwake, mimi ni mtoto wake. Hata hivyo walimkataa. Je, angesema mimi ndiye Baba niliyemtuma Musa, wangesemaje? Lakini katika Yohana 5 alisema maneno aliyoandika Musa alikuwa anaandika maneno yangu mimi. Katika sura ya 8 aliwaambia Ibrahimu hajakuwapo, mimi niko. Anarudisha jina la Mungu Baba kwamba mimi ndiye niko na Yesu ni niko. Haya maandiko nimekupa machache. Tukichambua katika Biblia, hata Yohana 16 inamuelezea. Yohana 16 soma mstari wa 24 na mstari wa 16, 24 na kuendelea, anazungumza kwamba Roho Mtakatifu. Yesu anasema naenda kufa, mtahuzunika, lakini narudi. Kama vile mtu mama anavyohuzunika mtoto anapokwenda kuzaliwa, mtoto akizaliwa na sahau, mtafurahi. Yesu anakwenda kufa, lakini narudi. Anarudi kwa namna gani? Anarudi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe ni Roho Mtakatifu. Tusiichanganye Biblia. Ndugu naye nisikiliza na kusihi, rudi upya, usikasirike. Hili neno la Mungu, acha kukasirika. Rudi, chunguza vizuri Biblia, acha kukasirika. Biblia sio yako wala sio yangu wala mimi sikutunga, lakini nachunguza, nafanya uchunguzi, nasoma. Tuache kudanganya, tumwelewe Mungu. Kanisa litakosa nguvu za Mungu kwa sababu limejichanganya katika maneno yake. Mungu akubariki wewe uliyenisikiliza na akupe neema ya kuelewa na kutafuta zaidi. Katika jina la Yesu, amen.